Ken Gachuhi, KTN.
Na kesi imewasilishwa katika Mahakama Kuu ili kulazimisha Tume ya Huduma kwa Bunge PSC na mabunge yote mawili kuzuia hafla ya maombi ya kitaifa ya mwaka huu inayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Mei. Wakati huo huo, mlalamishi Lempaa Suyianka anataka mahakama kusitisha matumizi ya fedha za umma kwa hafla ya mwaka huu ya maombi. Martin Opio anaripoti.
Katika ombi lililowasilishwa mbele ya Jaji Bahati Mwamuye, wakili Lempaa Suyianka ameshtaki Tume ya Huduma ya Bunge, Bunge la Kitaifa, Seneti, Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Tume ya Haki za Utawala CAJ.
Kila mwaka yanafanyika na yanafanyika, maombi haya yanafanyika kwenye hoteli ya Kibwanyenye kifahari ambao mtu wa kawaida hawezi enda.
Mlalamishi anadai ukiukwaji wa haki yake ya kikatiba ya kupata nafasi chini ya kifungu cha 35 cha katiba.
Mwaka huu kwa sababu tunajua wanatumia pesa zaidi, hata sisi kama wananchi wa kawaida tutatengeneza maombi yetu, kwa sababu mnajua kwamba pale Safari Park wanaenda kula pesa zetu na wanafanya wanatuombea.
Mlalamishi anadai ukiukwaji wa haki yake ya kikatiba ya kupata nafasi chini ya kifungu cha 35 cha katiba. Licha ya ombi rasmi la taarifa aliyowasilisha tarehe 13 Machi mwaka wa 2025 na aliyoelekeza kwa katibu wa Bunge la Kitaifa, ombi lake lilikataliwa. Anadai kwamba kushirikishwa kwa bunge katika kuandaa hafla ya maombi ya kitaifa unakiuka dhana ya ugatuzi wa madaraka.
Hatusemi hatutaki kuombewa, lakini tunasema tunataka kuombewa bure. Mheshimiwa ama mbunge sikumchagua niombee, najua mahali naenda kupata usaidizi wa pastor, wa imam ama maprophets hawa wamejaa hapa.
Hafla ya maombi ya kitaifa ni tukio la kila mwaka linalofanyika Alhamisi ya mwisho ya mwezi Mei, na tukio la mwaka huu linatarajiwa kufanyika tarehe 28 Mei. Maombi haya hulenga kuombea taifa na mara nyingi hutumika kama jukwaa la kusukuma ajenda za kisiasa.
And in any case, we do not share curses and blessings with members of parliament when they are praying to migrate from RAV4 to a V8 or from a V8 to a chopper. We are praying that they enact good laws to restore order in public transport.
Martin Opio, KTN.